Ikiwa siku za kumalizika kwa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka huu zikikaribia, joto la kusaka kura kwa wananchi limeendelea kupanda kwa kiwango kikubwa sehemu mbalimbali nchini, huku mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Willibrod Slaa akifanya mkutano wa kampeni katika eneo la Ikungi, jimbo la Singida Mashariki, na kuibua madai mazito yanayodai kuwepo kwa njama za kutaka kuvurugwa kwa uchaguzi kwa madai ya kuingizwa nchini kontena la futi 40 lenye karatasi feki za kupigia kura.
Dr. Slaa ameitaka mamlaka ya mapato nchini TRA, jeshi la polisi pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa taarifa dhidi ya madai hayo. Jafari Haniu anaarifu zaidi.
Maandalizi ya mkutano katika eneo la Ikungi, jimbo la Singida mjini. Hata hivyo, jukwaa hili halikutumika na badala yake mgombea huyu wa urais kupitia Chadema akatumia jukwaa lake la kawaida katika gari la matangazo kuzungumza na wananchi wa eneo hili. Akiwa jukwaani hapa, Dr. Slaa akaanza kutoa madai mazito kwa kile alichodai kuwa kuwepo kwa dalili za kutaka kuvurugwa kwa uchaguzi kwa kile alichoeleza kuingizwa kwa kontena lenye urefu wa futi 40 likiwa na karatasi feki za kupigia kura.
Kwa siku tatu sasa, pale mpakani Tunduma kuna gari imeonekana namba SA, SA maanake South Africa, B 430 ANM imebeba kontena la futi 40 ambazo nyaraka zinaonyesha ni vipodozi. Nyaraka zinaonyesha imebeba vipodozi, lakini vilipohamishwa katika gari kwa upande wa kwetu, maofisa waliokagua, na nataka niseme maofisa waliokagua ndani ya serikali wakatoa taarifa kwamba ndani yake si vipodozi tu, vipodozi vimetumika kama kisingizio. Ndani yake kuna karatasi za kupigia kura.
Dr. Slaa hakuishia hapo, aliwataka wananchi kukamata gari lolote ambalo watalitilia mashaka kama limebeba vifaa vya uchaguzi na kulifikisha katika vyombo vya sheria.
Sheria ya nchi inasema inapotokea kosa la jinai na kwenda kutengeneza makaratasi feki ni kosa la jinai. Kwa hiyo wananchi wowote wenye nia njema wanapoona gari lolote na hata hilo lililoko Tunduma, wakilikuta walisimamishe, walikamate hapo hapo.
Jafari Haniu, TBC1, Singida.
Kufuatia madai haya ya Dr. Slaa, TBC imemtafuta kamanda polisi mkoa wa Mbeya Advocate Nyombi ambaye ametolea ufafanuzi wa suala hilo.
Umeenea kwamba huko mpakani mwa Tunduma na Zambia kwamba kuna lori limekamatwa likiwa lina maboksi ya karatasi za kupigia kura. Huo uvumi umeenea, ni uzushi tu, kwa sababu tulipata taarifa kwamba kuna gari linadaiwa kuwa lina hayo maboksi. Tumefanya uchunguzi, tumelipekua gari tukishirikiana na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama pale mpakani, na kilichopatikana mle ni vipodozi peke yake. Labda tu ningetoa wito kwa wananchi, katika kipindi hiki mambo mengi yanaweza kazushwa. Tuwe makini, tuwe makini na uvumi. Tunapopata taarifa za uvumi au uzushi, tafadhali mtupatie, tufanye uchunguzi na tuweze kutoa tamko ambalo ni rasmi. Mpaka sasa hakuna karatasi zozote zile ambazo zimekamatwa wala hakuna makontena yoyote ambayo yamekamatwa yakiwa na karatasi za kupiga kura.
Wakati hayo yakijiri, mtu mmoja amekufa katika ajali ya lori iliyokuwa limebeba shehena na vifaa kadhaa vya kupigia kura kupinduka katika eneo la Dumila katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro hii leo.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Halima Dendego amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambayo pia imesababisha baadhi ya watu kujeruhiwa.
Turejea tena katika kampeni. Mgombea urais kwa tikiti ya chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameendelea kunadi sera za chama chake mkoani Shinyanga, ambapo akiwa katika wilaya ya Shinyanga vijijini amewaahidi wananchi wa mkoa huo kuwa ikiwa atashinda uchaguzi mkuu ujao, serikali yake haitawakataza wananchi kuuza mazao yao nje ya nchi na badala yake itaweka mfumo utakaowasaidia kupata masoko ya uhakika.
Profesa Lipumba pia amezungumzia kero za wafugaji wa mkoa huo ambazo ni pamoja na kukosekana kwa maji na malisho, ambapo amesema mradi wa kuvuta maji kutoka Ziwa Victoria hadi mkoani humo utaimarishwa ili kuwapa mazingira mazuri wafugaji wa mkoa huo. Mwandishi wetu Noeli Mwakalindile anaripoti.
Mkoani Mwanza yakatuonyesha njia kuelekea mkoani Shinyanga. Ni safari ya kampeni za kisiasa. Mfumo wa kampeni za Profesa Lipumba Shinyanga vijijini zilikwenda kijiji kwa kijiji, zikipita katika vijiji vya Samuye, Kitulu na Lyabukande, na sehemu zote hizi burudani za asili zikitawala.
Tukangame baba alipumbo baba lizakulomela.
Nikashuhudia pia ubunifu wa kutundika bendera juu ya mbuyu, mti ambao si rahisi sana kuupanda, lakini bendera hii ilikuwa ikipepea vyema. Tulipofika Lyabukande ilikuwa ni mkutano mkubwa katika jioni ya siku hii.
Mang'ombe ngangari,
Waloweza kupanda juu ya miti walipanda, na wengine wakivumilia jua kali. Yote hii ni kutaka tu kumsikia Profesa Lipumba ambaye naye hakusita kuzungumzia umuhimu wa kuuza nje mazao ya wakulima, hususan mpunga na dengu.
bei ya mchele itakuwa ya juu, wakulima wa mpunga mtafaidika. Bei ikiwa kubwa, Wasukuma ni wachapakazi, mtaongeza kilimo, nchi itatajirika. Tunaomba kura zenu ili wakulima wa dengu, wakulima wa mpunga,
Na suala la upatikanaji wa malisho na maji kwa wafugaji wa hapa Shinyanga halikusaulika katika siku hii.
wafugaji wanahitaji malisho, wafugaji wanahitaji maji. Kuna bomba limetoka Ziwa Victoria, tunapata maji hapa, lakini vijiji vingi bado havijapata maji miaka 49 toka tumejitawala. Wafugaji wanaweza wakapewa maji, pakawekwa maeneo ya kuweza kunywesha mifugo yao, tukawa tunapata maziwa. Utaratibu wote bado haujafanyika, badala yake inakuwa kazi kubwa kuwanyanyasa wafugaji.
Machweo ya jua yalipotua ilikuwa ni fursa ya kurudi mjini kutafuta malazi na si maradhi. Mimi ni Noel Mwakalindile, TBC, Shinyanga.
Naye mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Kikwete ameendelea kunadi sera za chama chake kwa ajili ya uchaguzi mkuu, ambapo leo amekuwa mkoani Lindi, ambapo pamoja na mambo mengine amezungumzia mkakati wa kutatua kero za wananchi wa mkoa huo ikiwa atapewa ridhaa ya kuongoza serikali kwa kipindi kijacho. Msajili wa vyama vya siasa nchini John Tendwa leo ametangaza kumwekea pingamizi mgombea ubunge wa jimbo la Mtama mkoani Lindi kupitia chama cha TLP Ndaka Isaka Wolf Gangi kwa maelezo kuwa ameshindwa kutimiza sheria ya gharama za uchaguzi inayomtaka awasilishe fomu za gharama za uchaguzi kabla ya tarehe 29 mwezi uliopita.
Tendwa ametangaza uamuzi huo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku chache baada ya Tume ya Uchaguzi ya Taifa kumrejesha katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mgombea huyo kufuatia pingamizi dhidi yake iliyowekwa na mgombea wa ubunge wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kutupiliwa mbali.
Nimekamata mmoja wa jimbo la Mtama ambaye kabisa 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 hakuwasilisha fomu zake za gharama za uchaguzi, ambayo deadline ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 9 hakuwasilisha document zake, na hiyo tunasema amevunja sheria. Tumeweka pingamizi kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi katika jimbo lake la Mtama, ambaye ni msimamizi wa uchaguzi Lindi mjini na vijijini. Ina maana kwamba eneo lote hilo liko kwenye himaya yake. Sasa huu ndio utekelezaji wa sheria.
Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye amezitaka nchi tajiri duniani zinazotoa misaada katika nchi maskini kuziba mianya mikubwa ya rushwa katika nchi hizo ili misaada hiyo iweze kutumika kusaidia maendeleo katika nchi maskini, kutokana na ukweli kuwa baadhi ya nchi zinazopata misaada hiyo zinaiga vitendo vya rushwa toka nchi tajiri.
Amesema kama nchi hizo tajiri zitadhibiti tatizo hilo la rushwa nchini nchi maskini zitaweza kupiga hatua kubwa kimaendeleo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola na taarifa kamili.
Mkuu mstaafu Frederick Sumaye ametoa kauli hiyo mjini Arusha mara baada ya kufungua mkutano wa kwanza wa nchi maskini duniani ambao umeandaliwa na shirika la kutoa misaada ya maendeleo pamoja na misaada ya majanga ambao limeundwa na Muungano wa Makanisa Duniani. Kutokana na mkutano huu kufanyika kwa mara ya kwanza nchini, muungano huo umemteua Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye ambaye alikuwa mgeni rasmi na kusisitiza kukomeshwa kwa vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikichukua kasi kubwa kwa nchi maskini ambazo huiga kutoka katika nchi tajiri.
Ni swala la rushwa. Hizi rushwa kubwa kubwa nyingi zinatoka Ulaya zinakuja kwenye nchi maskini. Sasa tunasema huu mrija unaotoa pia hiyo rushwa kutoka huko waukemee. Sio kukemea tu huko wanapopokea, wakemee na kule wanapotoa. Alafu na huku pia wanaopokea nao pia hao nani, kundi hili kwa sababu ni kubwa la kidini lisaidie pia kukemea na wale wanaopokea. Alafu kwa upande wa uharibifu wa mazingira pia kuna mambo mengi sana ambayo nchi zilizoendelea ndio wamefanya uharibifu mkubwa, na hao pia wasaidie kukemea.
Muungano huo umezikutanisha nchi 105 kutoka katika maeneo mbalimbali duniani ambazo zinajadili namna ya nchi tajiri zitakavyoweza kusaidia nchi maskini. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Tume ya ushindani wa kibiashara leo imefanya msako katika baadhi ya maduka kwenye eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam yanauza vifaa vya muziki visivyo na ubora na kuamuru wamiliki wa maduka matano kufika kwenye ofisi za tume hiyo ndani ya siku 14 kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria.
Afisa uhusiano wa Tume ya Ushindani Frank Mdimi amesema wakala wa watengenezaji wa bidhaa za muziki wa kampuni za Yamaha, Eminence, PIV na 6BL, kampuni ya Credible Sounds ya Nairobi nchini Kenya walifanya utafiti na kugundua kuwa kuna bidhaa zenye nembo zao zisizo na ubora zilizo kwenye soko la Dar es Salaam na Arusha, na wakatoa taarifa kwenye Tume ya Ushindani. Mwandishi wetu Elisha Elia ameshuhudia sakata hilo na ifuatayo ni taarifa yake.
Ni Kariakoo jijini Dar es Salaam, mahali ambapo ni kitovu cha biashara cha nchi hii. Biashara iliyo katika eneo hili kwa kiwango kikubwa kwa miaka mingi sasa imekuwa ikilalamikiwa kuwa bidhaa zilizo katika maduka haya ni bidhaa zilizo chini ya ubora unaotakiwa. Na hata leo tumeshuhudia maduka matano yakaingiliwa na Tume ya Ushindani na vifaa vya mziki vikashuhudiwa kwamba havina ubora unaotakiwa. Moja ya maduka yaliyofikiwa na mkono wa Tume ya Ushindani. Na hapa maafisa kutoka tume hiyo na askari kanzu wakiendelea na zoezi la kubainisha vifaa vinavyoshukiwa kutokuwa na viwango vinavyotakiwa. Dakika 5 baadaye amri ikatolewa na vifaa hivyo vikaanza kurejeshwa bohari, huku wamiliki wa duka hili wakiwa wametoweka na kuacha kazi hii ikifanywa na kibarua aliyekataa kuzungumza lolote. Na ndipo nilipotaka kufahamu ni kwa nini wanahangaika na vifaa vya muziki pekee ili hali kuna malalamiko ya kuwapo bidhaa nyingi zisizo na ubora.
Tunakwenda kwa awamu. Tumeshawahi kufanya ukamataji wa bidhaa katika sehemu mbalimbali, si Dar es Salaam tu. Nakumbuka tumeshawahi kufanya eneo kwenye mikoa ya Singida, tumeshawahi kufanya kule Sirari, tumeshawahi kufanya Arusha tena na Moshi, na tumeshawahi kufanya na Mbeya.